Umeona salamu hizo za kupeleka kwa Mama Samia kutoka kwa Wanasingida. Kwanza kabisa, mgeni rasmi wetu kaka yangu Waziri William Lukuvi, umekuwa waziri kwenye maeneo mengi na nikupongeze sana kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kukuamini na kukupa nafasi mbalimbali ndani ya chama na nje ya chama na serikalini. Mungu azidi kukubariki, akupe afya ili uendelee kulitumikia taifa letu kwa kadri Mheshimiwa Rais atakavyoona. Lakini nikupongeze kwa nafasi hii ambayo umeipata ya waziri wa Bunge, uratibu na sera, kwa sababu ilikuwa ni nafasi yako wakati mimi nikiwa mbunge. Uliendesha vizuri sana, hivyo sina mashaka na wewe. Na kwa nafasi hii ndio maana umekuja leo hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibu sana Singida. Kwa ujio wako huu hapa Singida imekuwa ni chachu, kwa sababu wananchi wengi wamesikia Lukuvi anakuja, Lukuvi anakuja. Ulipata sifa kubwa sana wakati ule ukiwa waziri wa ardhi, ulifanya mambo mazuri. Kwa hiyo ukiwaona wananchi wamekuja ni kwa sababu ya jina ulilolitengeneza kwa kazi nzuri. Hivyo tunaamini utaendelea kuitumikia pia nafasi hii vizuri sana. Lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, kwa maonyesho haya kwenye mkoa huu wa Singida. Kwa kweli ni upendeleo wa pekee. Nimshukuru sana dada yangu Ben Isa ambaye ameamua kuleta maonyesho haya kwenye mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa amesema fursa ni kujifunza, lakini sisi wana Singida tunasema fursa ni pamoja na wageni tunaowapokea wanaokuja kwenye maonyesho haya, kwa sababu kuna watu wamekula kuku, kuna watu wamekunywa maji, kuna watu wamekula karanga, lakini unaona na watoto wamepiga show hapa. Zote hizo ni fursa. Kwa hiyo wananchi wa Singida wamefanya biashara kwa maonyesho haya. Ninaamini kwa siku 7 kwa kweli Singida itakuwa ni kama Ulaya. CCM oye! Lakini nakuomba sana nitoe shukrani kwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli ninaomba niseme ukweli, mkuu wa mkoa na timu yake, wakuu wa wilaya wako hapa na watendaji wake, wamekuwa ni chachu kubwa sana ya maendeleo kwenye mkoa wetu wa Singida, na amekuwa ni shirikishi, ametuunganisha chama na serikali. Ndio maana umefika hapa unaweza ukashindwa kuelewa mwana CCM ni nani, aliyoko serikalini ni nani. Ni kwa sababu tumekuwa wamoja kwa sababu ya mkuu wetu wa mkoa na timu yake. Niliomba nimshukuru mbele yako, lakini pia nimpongeze kaimu katibu mkuu ambaye yuko pamoja nasi, Milinga kaka yangu. Asante sana, naamini utaendelea kuwepo Singida ili tuendelee kushirikiana. Kabla sija kutuma salamu kwa Mheshimiwa Rais, wananchi wa Singida sisi tunayapokea maonyesho haya kwa moyo mkunjufu, kwa sababu tutakuwa darasani. Tunakuhakikishia sisi kama viongozi wa chama kwa kushirikiana na serikali tutaendelea kuwahamasisha wananchi kutoka kwenye wilaya zote ili waje watembelee maonyesho haya waweze kupata fursa ambazo zimeletwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeshuhudia mikopo mikubwa imekuwa ikitoka. Tulikuwa tunadhani ni ile 10% ya kwenye halmashauri, lakini kumbe taasisi nyingi ziko hapa kutoa mikopo nafuu kwa ajili ya kumwezesha mwananchi kujikwamua na uchumi. Hivyo tunakuhakikishia tutawahimiza wananchi waweze kuja kupata elimu. La mwisho, tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwambie hivi, ilani Singida Inatekelezwa barabara, na hatuna sababu. Aliimba Sholo Mwamba kwamba sisi tunakuja na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwambie Singida ni yake na Singida ni ya Samia, hakuna pengine popote. Sisi tunakwenda na Samia Suluhu Hassan. Mwambie tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumlinda, ampe afya ili aendelee kutuongoza sisi wana Singida. Mwambie Singida ni salama.